Uwepo wangu wa kikao hiki ambacho tumekiandaa ni matokeo ya kikao ambacho tulikutana. Niliitisha kikao cha dharura na kutoa maelekezo baada ya kuwepo kwa taarifa ya kuanza kurudi kwa mifuko ya plastiki ambayo tumejulishwa hapa ilipigwa marufuku na serikali kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2019. Na baada ya kujiridhisha kuwepo kwa ushahidi huo na kupata mifuko hiyo, niliitisha kikao na nilitoa maelekezo yafuatayo. La kwanza ni kupiga marufuku mifuko hiyo na kusaka mahali popote walipo wazalishaji wa mifuko hiyo. La pili, nilielekeza kuitishwa kikao haraka inavyowezekana cha wenyeviti wa masoko, na nyie wenyeviti mnajua kwamba mimi ndio mkuu wa mkoa wa kwanza kuwatambua na kuwaita katika mikutano yangu, nikiamini hawa ni wadau wakubwa kwa hatua tutakayoifuata ambao tunataka kufanya operation kabambe ya kuwakamata wanaotumia, wanaosambaza na wanaozalisha. Lakini niliona ni busara kwanza tukikutana na watumiaji, wadau hasa, wapate elimu na maelekezo ya serikali, kwa sababu tunaweza tukaenda kule watu wakawa bado hawajaelewa. Kwa hiyo hawa ni mabalozi wazuri ambao watawaambia mifuko ya plastiki hairuhusiwi katika masoko na wala kutumika. Lakini uwepo wa machinga pia ni muhimu sana kuwa na mabalozi hawa. Kwa hiyo jambo la tatu nilielekeza kwamba TBS wachunguze mifuko fake ambayo inatumika ikionyeshwa kwamba imeidhinishwa na TBS. Kwa hiyo wanaweza akatumia nembo feki, utambulisho feki. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta uhalali wa TBS kuhusika katika ile mifuko kwa sample tuliyokuwa tumeipata. Lakini pia nilielekeza kwamba NEMC watumie vyombo vya habari kueleza kampeni hii ya kupiga marufuku mifuko ya plastiki. Kwa hiyo nawashukuru NEMC, RASI kwa kufanikisha kikao hiki ambacho nilikiita kije cha haraka kwa siku ya leo. Pamoja na kwamba tumebanwa na matukio mengi toka asubuhi saa 1 tuko na viongozi, mnatambua tuna msiba wa mwenzetu Lyatonga Mrema, kwa hiyo viongozi wa kitaifa wengi wako hapa, na ndio maana hata mimi nimechelewa kidogo, na baada tu ya mimi kufungua hapa naelekea kwenda kuaga mwili na viongozi wengine kule Salasala. Kwa hiyo nimefika hapa kusema nanyi yafuatayo. La kwanza ni ile marufuku yenyewe ya kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki katika mkoa wa Dar es Salaam. Wapo wakuu wa wilaya, ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika wilaya. Hawa wataongoza usimamizi na vyombo vyote, kamati zao za ulinzi na usalama, kuhakikisha kila wilaya inashughulika na hii operation ya kutafuta wanaozalisha, wanaosambaza na wanaotumia. Kwa hiyo ni operation kabambe, na ninao taarifa rasmi leo asubuhi nimepata baraka ya makamu wa rais. Ameagiza operation inayofanyika Dar es Salaam inafanyika nchi nzima. Kwa hiyo kule ambako mnasema mipakani ndio inakoingia, sasa tayari makamu wa rais ameshatoa maelekezo mikoa yote ifanye operation ya kuondosha mifuko ya plastiki katika matumizi. Kwa hiyo basi jambo hili tuko hapa tukalisimamie kwa nguvu zetu zote. Tusimuonee mtu, lakini tuhakikishe tunatimiza wajibu wetu.
Mifuko hii ina madhara kiuchumi, kiafya, katika mazingira. Kwanza, hata mnapofanya usafi inazagaa sana, haikamatiki, inaleta uchafu. Lakini pia kiuchumi, moja, kwa sababu inazalishwa kinyemela, hawalipi kodi, na kitu chochote kisipolipiwa kodi hakiwezi kushindana na kitu kinacholipiwa kodi. Kwa hiyo wale waliopewa utaratibu wa kutengeneza vifungashio mbadala, kwanza walikuwa na viwanda hivyo hivyo vya kutengeneza mifuko hiyo. Kwa hiyo walipoambiwa kwamba haitakiwi tena, waliwekeza kubadilisha mitambo kuzalisha mifuko mbadala. Kwa maana hiyo, mifuko hii iliyoingia haiwezi kushindana katika soko na mifuko mbadala inayozalishwa kwa sababu hailipiwi kodi. Kwa hiyo hawa waliopewa kuzalisha mifuko mbadala wanafunga viwanda vyao, na wakifunga viwanda vyao, maana yake mauzo yatapungua, kodi itapotea. Lakini sio hivyo, tukifunga kiwanda maana yake pia ajira za ndugu zetu zitapotea. Kwa hiyo vina madhara hizo. Kwa hiyo lazima tusimamie uchafuzi wa mazingira, athari za kiuchumi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kazi yetu hapa, tukishatoka tukaelimishe watu wetu. Mama wa kawaida aliyeko sokoni hajui. Kwa hiyo nyie mlioko hapa mfike wenye viti kuwaambia kwamba mifuko hii hapana. Na mifuko ile ya plastiki ipo ambayo inazalishwa lakini kwa matumizi maalum. Inaelezwa kwamba mfuko huu ukizalishwa unaenda kwa ajili ya kufungia labda mchele. Unaandika mzalishaji, unaandika unayemuuzia. Hiyo ndio exceptions zilizopo kwenye hizo kanuni, kwamba itazalishwa lakini kwa condition 1, 2, 3. Kwa hiyo watu wetu hawajapata hiyo elimu, baadhi yao wanafanya, hasa wanaotumia. Maana mtu anakuja anakupa tu, anakuambia hii hapa. Ndio maana ukienda sokoni uinunui, anakupa tu, maanake wanaipata kwa bei ndogo. Kwa hiyo mtu anakuja tu, wewe ukienda anakuambia nimekupa tu. Kwa hiyo mtaendelea kupewa elimu hapa. Mifuko ile ni mikubwa, nimeiona. Hatukuja nayo leo, hatukuja nayo. Ni mifuko ya plastiki. Kwa hiyo vifungashio hivyo ndio vimetolewa ufafanuzi. Si mnakutaka ile michele ile ya kilo 5 mtu kapaki inaonekana. Sasa hii si mifuko ya plastiki? Kuna ile mmeona, kunaenda ukienda kununua kwa mfano sukari, kile si kifungashio kimezalishwa na fulani kwa ajili ya Mtibwa Sugar, Kilombero Sugar, Kagera, sijui nani, ipo very clear. Kwa hiyo kwa mfano mimi huko Mvomero na grade mchele, kwa hiyo nitaandika pale nimepokea kimezalishwa fulani, kwa hiyo itakuwa kwa ajili ya Mkindo. Kwa hiyo napaki mule kifungashio hicho, na unajua kabisa huo mchele hata ukiangalia unajua kabisa kimezalishwa na nani na kina nani anakitumia, kampuni gani. Kwa hiyo vifungashio vimeruhusiwa Kwa taratibu. Kwa hiyo haya mamifuko yote ya plastiki lazima tupambane nayo, tuitoe. Tanzania inasifiwa, lakini sifa hiyo inaweza ikapotea kwa sababu ya baadhi ya watu tamaa, wengine wakati mwingine kujaribu tu kwamba hivi kweli au wamesahau. Lakini lingine, hebu tujaribu awamu ya sita. Sasa unajisahau sana. Awamu ya sita, huyo rais ndio alikuwa makamu wa rais na ndio aliyeshughulikia operation ya kuondoa hiyo mifuko. Kwa hiyo unajidanganya. Ofisi ya makamu wa rais ilifanya kazi nzuri ikaondosha hiyo mifuko. Kwa hiyo kama wewe unataka kujaribu awamu ya sita, basi huyo makamu wa rais sasa ndio rais. Piga makofi. Kwa hiyo msijaribu. Ni jambo lipo kisheria. Kwa hiyo na sisi ambao tunasaidia hizi kazi tukatimize wajibu wetu. Jambo la pili ni kwamba leo juma ngapi? Jumatano. Nyie mmekuja kupata mafunzo, kupata elimu. Kwa hiyo watu wa operation kwenye masoko ianze Jumatatu.
Jina naitwa Masudi Isa Chauka, ni katibu mkuu wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam. Hali ya yote, kwanza tunaishukuru serikali yetu ya mkoa wa Dar es Salaam kupitia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumeona leo tumepata ushirikishaji mzuri kutegemea taratibu yetu ya mifuko. Kweli mifuko ilikuwa inarudi, naamini tulipewa katazo. Baada ya katazo, unajua hivi vitu sisi wa Tanzania tunapopewa makatazo ya vitu kama hivi, tusipoweka msimamo, vile vitu vinarudi tena, na kweli mifuko ilikuwa inarudi, lakini urudishwaji huu ulikuwa inapita kwa njia za panya, ndio maana ilikuwa inatoa bure, ndio maana unakuta imerudi sana kwa fujo sana. Na tunamshukuru mkuu wa mkoa leo kwa kutoa tamko rasmi ya kuzuia hii mifuko, na sisi kama umoja wa machinga mkoa wa Dar es Salaam kwa kupitia SHIUMA, chama cha machinga Tanzania, tunashirikiana na serikali ya mkoa ya kwenda kuhamasisha wamachinga wale wote ambao tumehamishia kwenye masoko na kuhamasisha viongozi wengine kwenye masoko ambao leo hii hawajapata nafasi ya kuja kwenye kikao hichi, ili swala hili tusimame kwa pamoja. Naamini tunaweza kufanikisha kutokomeza ili zoezi letu la mifuko ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam.